Wasichana ambao hukimbilia kambi za uokoaji kukwepa ukeketaji umesalia kuwa donda sugu kwa wadau wanaporejea nyumbani mwishoni mwa kipindi cha ukeketaji. Ripoti kutoka kwa idara ya jinsia ya kaunti ya Migori inaonyesha kuwa wasichana zaidi ya 900 ambao waliokolewa wakati wa ukeketaji mwaka uliopita walikeketwa waliporejea nyumbani. Mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Migori, Tobias Ogola, anasema kwamba wasichana hao walikubali shinikizo lililowekwa na wazazi wao katika jamii. Wadau wanaopinga ukeketaji sasa wanasema watatumia afua zingine zaidi ambazo ni pamoja na kuhamasisha kukomesha ukeketaji katika eneo la Kuria ambalo linaendelea kushika kasi.
Come to a meeting to discuss issues of FGM. So we are meeting a second level of elders. We are not meeting the first level of elders. That has been the problem because these 9 elders are the ones who control shrines in Kuria.
We need to have evidence-based research so that we are able to know why are we still having this low-grade FGM going on in our county, despite all the efforts that have been put by various organizations. It is true that it is not at zero level. There are many things that are going, and that what has been realized is that a lot of camouflaging has been going on. We have even our girls being taken across the borders. We have even our girls being camouflaged to be circumcised together with the boys.
We are working closely with our counterparts in the neighboring country, that is Tanzania, where this community of the Kurias normally take their girls for FGM. So we are monitoring them very closely.